Step dad. Guys, tulikuwa tunasema mama wa kambo tunakosea. Hapa kuna story ya Stanley Kariuki, watu wangu. Dunia haina huruma. So, kuna huyu mwanaume alioa mwanamke akiwa na mtoto mmoja. Alafu akaenda wakajaliwa wakakuwa sasa na watoto wengine wawili, watoto wote wakakuwa watatu. Sehemu inaitwa Kerwa. Kerwa iko Kiambu, okay? Watu wa Kiambu I know mnajua hizo sehemu, ukiwa pale eka tano, 5 acres, eka 5, unatelemka Kerwa iko hapo chini. So, acha tuseme ni Limuru. Watu wenye mnajua Limuru, acha tuseme sasa ni iite ni Kiambu Limuru in general, ndio sasa at least mtu anaweza elewa vizuri. So, hiyo siku mama ya hawa watoto ilikuwa Tuesday, alitoka akaenda mazishi Kawangware. Kwenda mazishi Kawangware, wakachelewa. Alafu kukanyesha. So huu mama haku make it back home. Akasema juu sasa bwana ako nyumbani, he will take care of everything. So akabaki tu huko Kawangware. And hapa nyumbani baba yuko na watoto wako. Hiyo jioni ya Tuesday, baba akaambia huu mtoto wa 10 years achunge kuku. So mtoto na yeye akakuwa anachunga kuku pale, but all of a sudden mtoto akasema anataka kwenda kwa choo. So instead ya kwenda kwa choo, mtoto alienda kucheza. Na baba alikasirika sana. Akamwambia nikikushika nitakutandika. So mtoto alitoroka. Akaenda kwa jirani. Okay? The following day, that is on Wednesday, baba akasikia mtoto mahali yuko. So alienda akamchukua na akakuja naye kwa nyumba. Kufika naye kwa nyumba, sister ya huyo kijana anasimulia akasema baba alikuja akamfungilia kwa dirisha na akakuwa anamchapa kinyama. Yaani anamchapa, anakaa chini anakunywa chai na anaenda anaendelea kumchapa. Alimchapa until nini ile mti yenye alikuwa anamchapa nayo ikavunjika. Okay? Mtoto analia juu ya kuchapwa, anaitisha maji. Lakini baba anaendelea tu kumchapa. That time ndio ati akachukua pipe akamgonga nayo kwa kichwa mpaka pipe ikapasuka. Na huu mzee hakuachia hapo, akachukua tena akampiga tena ya kichwa. So akamtoa hapo akampeleka kwa bedroom, akamwambia simama, lala hapa kwa kitanda. Mtoto akamwambia siwezi. Mtoto tu akakuwa anaomba maji. Okay? Yaani alichapwa kifo, akakuwa tu anaomba maji. Huyu mzee akamwambia kama hutaamka, akamchapa tena. Ha? Sasa mtoto akakuwa amezirai kabisa, hajiwezi hata haongei. Ndio sasa mzee akamchukua akamwekelea kwa bed. So sistake alikuwa anasikia huu mtoto akiitisha, huyu brother yake akiitisha maji. So the moment babake alitoka nje, alienda tu akachukua maji akamletea brother yake. Okay? That sister, okay? Yaani anasikia tu anaitisha maji, anaitisha maji, but amegoja tu baba atoke, at least asichapwe pia yeye, akamletea brother yake maji. So vyenye alikuja, kitu yenye huu mtoto aliona brother yake anakaa ilimstua sana. Aka kasichana kalipeana story kakasema kuwa kalienda kakapata brother yake kama ametoa ulimi nje, alafu ameuma ile ulimi. Okay? So kalitoka mbio, kakaenda kakaita majirani, kakawambia kujeni, bradhangu amepigwa na mimi vyenye naona ni kama amekufa. So nao majirani kusikia hivyo walipiga nduru. Hata hawakuwa wamefika kuona mtoto, walipiga nduru. So venye walikuwa wengi wakaenda wakachukua mtoto wakamtoa nje. Venye tu walimfikisha nje, mtoto akaanza kutoa ile pofu na mdomo. Mtoto anatoa pofu, anatoa pofu. So watu wakasema, wengine wakasema huu mtoto amekufa. But nao wengine wakasema hajakufa. So wakachukua gari wakampeleka hospitali. Okay? Sasa naye mama juu hakuwa, akakuwa amepigiwa simu akaambiwa ebu kuja haraka, mtoto wako Amechapwa na yuko hali mahututi. Okay, so akachukua gari na akaenda moja kwa moja mpaka nyumbani. Venye tu alifika pale, ndio wale majirani wakamwambia, unajua nini? Mtoto amechapwa na amekufa. Okay? Sasa wenye wako pale nyumbani. So akakuwa tu ako pale anauliza, okay, amekufa na sasa mtoto yuko wapi? Akaambiwa amepelekwa hospitali, lakini mtoto ametoka hapa kama amekufa. So akiwa hapo sasa, huu mama na mamake sasa, the mother in law, mamake, yani mamake mzazi sasa wa huyu mamake mtoto, wakapigiwa simu wakaambiwa waende hospitali. Okay, so wakaenda wakafika hapo hospitali. Venye walifika hospitali, wakaitwa na daktari. Daktari akawauliza, okay, kuna kitu yenye mmeambiwa? Wakasema hapana. Okay, tulikuwa tumeambiwa but venye tumeambiwa wengine wanasema hivi, wengine wanasema hivi. Sasa sisi tunataka kusikia kutoka kwako. And that when the doctor break the news, akawaambia kuwa mtoto amefika hapa kama amekufa. Mtoto wa miaka 10, kijana wa miaka 10 amefika hapa kama amekufa. Okay, so wakamuuliza, okay, juu amefika hapa kama amekufa, mmeambiwa nani amefanya hiyo kitendo? Wakasema yeye. Hata kulikuwa tumeita polisi na polisi wakakuja wakabeba huo mwanaume. So ile time yenye walikuwa wanapeleka huo mtoto hospitali, babake aliingia kwa hiyo gari. Okay, ujue kuna watu wenye hawana akili. So alikuwa anaingia kwa gari kufanya nini? Eh? Na guys, sometimes hawa watu msiwapatie wakati. Yaani mnaona mtoto amepigwa hivyo, alafu mnaacha huyu anaenda, mngekuwa mmempiga hata yeye mummalize. Hmm? Juu hata saizi akipelekwa jela afungwe for life ni wa nini? Atakuwa tu anakula pesa yetu yenye tunatoa ya ushuru. Atakuwa tu anakula pesa yetu, heri tu mumuue akufe kabisa. Mm? Asiwahi onekana. Watu siku hizi, yani watu wamejisahau. Yani kitambo watu walikuwa wanashikana, yani mob justice ilikuwa very powerful. Siku hizi watu hata hawajielewi. Mob justice hapo ingekuwa imefanya kazi, huyu mwanaume hata angekuwa ametandikwa ama mumkate hata kama ni mguu ama mkono, kwanza muweke chini. Hmm? Nyinyi mnaona mtoto ameuliwa na bado tu mnakaa mnagoja huyu mwanaume aende. Ati saizi yuko ndani. Hmm? Alafu tukifika afike 10 years tusikie alitoka. Guys, tafadhali, it's the high time. Hii serikali yetu saizi ni kushika watu tunakuarisha na nini yetu. Pesa yetu yenye tunafanya kazi tunachoka. Ha? Mtu kama ule mkijua ukweli na mko na uhakika yeye ndio amefanya ile kitendo, asiachwe aishi, ni mnyama. Hmm. Unaweza piga aje mtoto, unapiga, unaenda unakunywa chai, unarudi unapiga mtoto tena, hata huna, kwani huna second thought ya kufikiria? Yaani hasira zako wewe na bibi yako unapelekea mtoto. Mtoto ni mtoto. Mm? Hata mimi huu mtoto wangu mwenye niko naye na ni 10 years, naweza shinda nikirudia kitu. Actually hata saizi nimekumbuka alikuwa amevaa viatu zangu akaenda kucheza nazo. Vyenye alirudi nikaona viatu zangu ni chafu. Nikamuuliza, wewe uko na slippers zako, mbona ukavaa slippers zangu ukaenda? Nikamwambia aoshe. Unajua hizo viatu alichukua na hata saa hizi ni saa 4 hapa na rekodi hii video. Until saa hizi hajaziosha. Lakini ataziosha. Siwezi mchapa, sitamchapa, lakini kesho nikiamka nizipate tu hapo bado namwambia enda uoshe hizo viatu zing'ale, na ataziosha. Lakini najua tu alininia akafanya mambo zake akasahau. Huyo ni mtoto. Okay? Ni mtoto, watoto wako hivyo. So usikue mtu hata we mwenyewe sometimes unasahau na mambo. And sometimes pia huwa unaacha vitu, unaacha hii, unaenda kufanya mambo zingine, unaenda kujivijali, unaenda kufurahia maisha. Na vitu zingine unaacha ni very important. You know guys, it's very sad venye saizi ati juende wewe ni baba wa kambo, una treat mtoto wa wenyewe venye unataka. Si hata heri utoke uende kabisa, uende ukaishi huko mbali, ama ufukuze mamake na huo mtoto umwambie toka uende kwenu, instead ya kuua mtoto wa mtu.
Guys, it's very sad. Na nyinyi wa mama wenye sasa, uwe ni mama, kwani mvua inasema nini? Si utoke na hiyo mvua urudi kwako kaangalia watoto wako. Pia wamama wengine pia vichwa zenu si mzuri. Umeacha mtoto, ha? Umeenda mazishi, uende uchelewe, kwani huwezi toka kama hiyo mazishi haijaisha? Kama huyo mama hangekuwa hapo, hiyo mazishi haingezikanwa. Ameacha mtoto na wengine ni watoto hata wa wasichana, na anaenda kulala kwa mwenyewe na analala akiwa comfortable. Hata huyu mama si mzuri, hata hapo anafaa, hata yeye najua atajibrim sana. Mvua si kitu. Kwa Kawangware kuna gari, unachukua gari. Actually saizi mambo imekuwa rahisi sana. Unachukua gari kutoka Kawangware inakupeleka mpaka Eka Tano. Kutoka Eka Tano unachukua pikipiki inakupeleka mpaka kwa nyumba, na hata unaweza enda hata mguu. My friend, huko nimekaa Kerwa ni mahali unaweza tembea mguu. Mimi nilikuwa natoka, guys, acheni niwaambie, huko nakujua. Nilikuwa natoka hapo Eka Tano nafika mpaka Boroti, a distance yenye unaenda 1 hour mguu. Kerwa ni hapo, hata huwezi maliza 10 minute kutoka hapo 5 acres mpaka hapo Kerwa. Umalize ukienda sana hata 6 15 ni 10 minute. Hata kama ni usiku wa saa 8, usiku wa saa si hata heli ungefika tu nyumbani. It's very very sad. Very very sad. Wamama pia to take care of our children. Si ati unaachia mwanaume. Unajua hizo hasira maybe hata ndio zilifanya huyu mtu akaua hawa watoto. Yeye mwenyewe anashindwa, mbona unge nini? Hata huyo bwana ungempigia simu mwambie nimechelewa, tafadhali kuja unichukue. Na kama utashindwa na hiyo, enda mguu mpaka kwako. It's very sad. Yaani mambo zingine they don't make sense. Yaani nimekasirika. Hii story imefanya nikasirike sana.